Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Tume ya Uchaguzi Zanzibar imemtangaza mgombea kupitia chama cha CCM kuwa mshindi siku moja baada ya uchaguzi kufanyika nchini Tanzania. Uchaguzi huo ambao ulifanyika kwa siku mbili kwa mara ya kwanza visiwani humo. Tutarejea tena muda sio mrefu na taarifa hiyo kwa ziada. Tukiwa huko huko lakini Tanzania, jambo ambalo limekuwa gumzo nchini humo ni namna baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani walivyopoteza nafasi zao kwenye uchaguzi mkuu wa jana. Kwa mujibu wa matokeo yanayoendelea kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, upinzani umepoteza ngome zao. Wagombea hao hata hivyo wanapinga matokeo hayo. Kutoka Dar es Salaam, Egan Sala amekuwa akifuatilia zoezi la kutangazwa kwa matokeo hayo.
Vyama vya upinzani vimepata pigo kubwa, ikiwa ni baada ya kuanguka kwenye majimbo kadhaa yakiwemo yale ambayo yaliaminika kuwa ngome imara za vyama hivi vya upinzani. Mapema asubuhi ya hii leo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia alikuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Freeman Aikaeli Mbowe, alitangazwa kuwa ameanguka, ikiwa ni baada ya kuhudumu kama mbunge kwenye jimbo la Hai kwa takribani miaka 15. Baadaye kiongozi mwingine wa upinzani, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe, naye ikatangazwa kuwa ameanguka, ikiwa ni baada ya kuhudumu kama mbunge kwa vipindi kadhaa kwa takribani miaka 15 huko Kigoma. Mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia aliungwa mkono na chama cha ACT Wazalendo, Tundu Antipas Lissu, akiongea na waandishi wa habari akatangaza kutokuutambua uchaguzi huu pamoja na matokeo yake kwenye ngazi zote nzani kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini pia Lissu akawaomba waangalizi wa kimataifa pamoja na wale wa ndani pia ikiwemo jumuiya waangalizi wa kimataifa pamoja na wale wa ndani pia ikiwemo jumuiya ya kimataifa kuukataa uchaguzi huu pamoja na matokeo yake.
Hatuwezi tukatambua au tukakubali kitu ambacho sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Huu sio uchaguzi, kwa hatuwezi tukatambua chochote ambacho kimefanyika tangu jana, chochote, kwa sababu huu haukuwa uchaguzi. Na pili, hatukubaliani na chochote ambacho kimefanyika na matokeo yoyote. Tatu, ni Watanzania ndio walioibiwa haki yao ya kuchagua viongozi wao, na tumesema mara nyingi sana katika kampeni hizi kwamba hatutakubali chochote ambacho sio uchaguzi huru wa haki na unaokubalika, ambao ni credible. Kwa hiyo Watanzania ambao haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka imeibiwa kihuni namna hiyo, imevurugwa kihuni namna hiyo, wana wajibu wa kuchukua hatua kutetea na kudai haki zao za kidemokrasia.
Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiendelea kutangaza matokeo kwa ngazi ya urais hapa jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi limesema hali ni shwari na wale wote ambao wanapanga au wanadhani wanataka kufanya vurugu wafikiri tena. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda maalum ya polisi jijini hapa, Lazaro Mambosasa, ameeleza.
Kipindi cha kampeni kimeisha, tuko kazini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atafikia mahali akaamua kusema aingie barabarani, atakutana nasi barabarani.
Waangalizi wa uchaguzi huu, wale wa ndani pamoja na wa kimataifa waliopewa vibali vya kutazama uchaguzi huu, bado hawajatoa taarifa yoyote rasmi, lakini wapo.